Rais William Ruto amepuuzilia mbali matamshi ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuhusu makataa kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kufungua sava za matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita. Rais Ruto aliyekuwa akizungumza katika kaunti ya Kitui ametaja maombi ya Odinga na wandani wake kuwa yeye nia tu ya kuwapumbaza Wakenya. Hassan Mugambi ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika hafla ya ufunguzi rasmi wa hospitali hii ya kisasa katika kaunti ya Kitui ambapo makataa ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuhusu kufunguliwa kwa sava za IEBC yalipata majibu.
They were open during the identification. They were open during the voting. They were open during the posting of the results. They were open during the tallying in Bomas. They were open when the results were announced. They were open when the matters went to court. The servers were open when the court determined the election. To now pretend and tell us about servers is an insult to our collective intelligence.
Akizungumza katika hospitali hii ya Border Patrol iliyoko katika chuo cha mafunzo ya maafisa wa polisi wa utawala huko Kanyonyo, kaunti ya Kitui, Rais alimiminia sifa idara ya polisi wa utawala kwa juhudi za kufadhili ujenzi wa hospitali hii kutumia fedha wanazojitengea kila mwezi.
Inapatiana kwa Hustler Fund ni pesa kidogo. Mimi nataka sasa niwaulize kama wakipata nafasi wakuje hapa Kanyonyo waone hospitali ya shilingi milioni 100 imejengwa na shilingi 50.
And this is the hospital where these officers, with their skills, with their manpower, with their kitty, they are able to have a hospital of this nature.
Hospitali hii yenye vitanda 144 itasaidia pakubwa maafisa wanaojeruhiwa katika maeneo hatari.
A very critical facility. You've seen for yourself the energy, commitment and intellectual prowess of our young men and women in uniform who have sacrificed a lot to deal with very complex security challenges that are facing most parts of our country.
Maafisa hawa pia wamejenga angatua itakayotumika kuwatuma na kupokea maafisa kutoka maeneo ya operesheni. Kwa hospitali ya Border Police hapa katika eneo la Kanyonyo, kaunti ya Kitui, kunajiri kama afueni sio tu kwa maafisa wa usalama ambao watapokea huduma za matibabu, bali pia jamii inayoishi katika kaunti ya Kitui. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe, Kitui.